Kwamba serikali inajaribu kukimbia wajibu wake. Ingawa tumekuwa na county government, lakini county government hazijakuwa na pesa za kuweza kuajiri madaktari. Serikali itakapotoa ile 45% katika county government, basi county government itakuwa na uwezo wa kuweza kuwa na madaktari wao na kunegotiate mshahara kwao. Lakini wakati huu inatakana national government iwajibike kwamba itoe pesa kwa madaktari kufuatana na mkataba waliofanya. Jambo linanisikitisha ni kwamba mtu alisaini mkataba permanent secretary, amengoja madaktari wamegoma karibu miezi mitatu miwili, ndio anakuja anasema kwamba mimi nilisaini CBA kama mimi bado permanent secretary. Nani alimruhusu kusaini? Na jambo hili kwa nini alikuja mapema wakati strike ilipoanza, ili nchi ipate mwelekeo? Sasa watu wanaendelea kufa, mambo yanaendelea kufanyika mabaya, badala ya kufanya nafasi ya kuendesha mazungumzo, sasa mazungumzo yanaweza kurudi tena kwa mwanzo. Sababu wakati Bore anasema kwamba yeye hakuwa na uwezo, na viongozi wengine katika serikali wanasema ndio Bore hakuwa na uwezo, na walijua kwa Bore hakuwa na uwezo. Kwa nini hawakusema jambo hili kutokea mwanzo? Ingekuwa imeshasuluhisha, suluhisho ingekuwa ishapatikana. So jambo ile la dilly dallying ama la kufanya mchezo wa paka na panya, national government iwache. Ipatie madaktari haki yao sasa hivi, madaktari warudi katika kazi, na idirect kwamba kutokea mwaka ujao baada ya uchaguzi madaktari waelekeze madai yao kwa county government zao. Hapo kwa sababu kutakuwa na pesa ndani ya mashinani na county government zinachukua jukumu la kufanya kazi ya hospitali na idara zingine ambazo zitakuwa zimerudishwa kwa county government. Lakini kwa sasa hivi natoa mwito kwamba serikali, national government, ihakikishe kwamba CBA imepatikana, watu warudi kazini, madaktari warudi kazini. Kwa sababu watu wanaendelea kufa na inaonekana jambo hili lisipomalizika tutafika kwa uchaguzi kama madaktari bado wako ndani ya strike. Na serikali ijiulize kama tukifikia uchaguzi na madaktari bado wako kwa mgomo, mwalimu wa vyuo vikuu wako kwa mgomo, kura ya nani wanakwenda kupata? Hii ndio jambo natakana wajiulize, sababu wenyewe sasa wanajichimbia shimo wakiangalia. So kama hawana mtu wa kwa advice, mimi nawapa free advice kwamba wahakikishe wamefanya mambo mkataba na madaktari haraka, warudi kazini. Mara ya kwanza katika nchi hii ndio tunakwenda kuwa na vyama viwili vya kisiasa, miungano miwili ya kuanza kupigania siasa ya uongozi wa nchi hii. Muungano wa siasa huu wa NASA watu wanafikiri ni mchezo, lakini napoangalia kwamba viongozi vigogo wenyewe, nikiangalia mzee Raila Amolo Odinga, nikiangalia Musalia Wycliffe Mudavadi, nikiangalia Kalonzo Musyoka, nikiangalia Wetangula, ni watu ambao wamekomaa, si watoto ambao wanaweza kufanya mchezo wadanganye wa Kenya kwamba tunafanya umoja alafu utafika kuchagua kiongozi wakosane. Hii ni propaganda nyingi inatolewa, lakini mimi najua kwamba hao wameshaamua kwamba waendelee pamoja. Kitu kikubwa wafanye siasa ya machua, ya ukamilifu, sio kwa siasa ya matusi, siasa ya kupigana mawe jinsi wengine wanataka. Wafanye siasa nzuri ya kuuza sera, wauze sera zao kwa Wakenya, na pia Jubilee pia iuze sera zake kwa Wakenya. Basi wakati wa kura ikifika, Wakenya wataamua. Na Wakenya wakishaamua, turidhike na uamuzi ambao Wakenya watakuwa wametoa kwa nchi.
Lekhane balayi bali moyo iya nambekele wena bukhamba ambesa Oparanya ewe ruma busa busa ngomusecha ewe khesele Mudavadi ebaluya khanang'ali bangale ambesa Oparanya ewe nawe malangali kali moyo aye nomekhula maso atolina khubone Francis watolina khubone etalangiye kamayuba.